Wa DTV leo kwenye nyumbani kwa bibi, nilikuwa nakuonesha madirisha haya ndo yanawekwa hapa, ambayo ni madirisha mawili na mlango uko hapa hapa ambao fundi pia ameuleta. Mlango huu hapa wa geti umeshaletwa. Dirisha kama nimekuonesha ambayo limeweka dirisha hili hapo, moja limewekwa na lingine lile pale wanawekwa mafundi. Sasa hivi wanachanganya changanya mradi tu aweze kuweka haya madirisha mawili na mlango. Kwa ina maana masuala ya mlango na dirisha tumeshamaliza. Sasa hivi kilichobakia ndani ni kupiga plasta humo ndani na kuweka sakafu chini bali mambo yaweze kuendelea. Kwa hiyo wote wanaotaka sema Fabie, hebu tusupport hii kwa sababu ya kuweka sakafu na kupiga plasta itakuwa vizuri. Marahaba mtoto mzuri, jambo? Marahaba. Kuweka sakafu na kupiga plasta. So pia nataka tupige masuala, tutindue bomba. Fundi, kwenye kutindua si unatindua mwenyewe kuweka zile bomba za umeme?
Lazima fundi umeme awepo.
Fundi umeme lazima aweke.
Eh, aje.
Kwani zile bomba zinakuwaga ni nyingi sana?
Bomba sio nyingi.
Ngapi?
Tegemea kwa sababu kuna ya taa hapa, kuwashia taa moja, ya socket. Kwa maana hapa kwa mfano hapa socket hapa moja, mbili, tatu. Na huku tatu zinakuwa sita.
Bomba sita.
Bomba kama sita. Sita na kwenye main switch pale bomba kama 10.
Bomba 10. Hakuna shida basi. Utaniambia basi gharama ya bomba si ndio ile ile zile ngumu
Ngumu sana shilingi 2000, 2500.
2500 ngumu zile.
2500.
Kwa hiyo tutaangalia, tutanunua tu zile bomba kabla ya kunani ya kufanya nani ya kupiga plasta, inabidi uanze kupiga kwanza hizo bomba kwa ajili ya umeme. Haya, hakuna shida. Jamani, tuko na jadili na fundi kwa sababu tunataka tupige plasta ndani. Kwa kabla hujapiga plasta inabidi tupitishe mabomba ambayo ya umeme yale, ili kana kwamba ukishapiga plasta baadaye usije tena ukatindua tindua. Kwa hiyo ndio hicho jamani, tusapotiane kwa ajili tu ya kuweza kumsaidia bibi yetu tuweze kukamilisha, tuweze kupiga plasta na mambo mengine yasonge mbele. Bibi yetu jamani amefiwa na mtoto wake wa kiume yule mkubwa wa kwanza kabisa. Kwa hiyo hapa yuko na majonzi sana, tena kumuonesha nitaongea naye kile kitu nitakiona. Hey, nikajua ndakuta watu wengi sana.
Umeondoka asubuhi.
Asalamu alaykum. Bibi, asalamu alaykum.
Salama, marahaba.
Shikamoo. Vipi hali?
Ah, sijambo, mzima hivyo hivyo.
Mzima? Pole, pole kwanza, nimesikia umeondokewa na mtoto wako.
Asante, asante. Mama yake hatari.
Pole sana. Pole bibi, pole, pole bibi. Pole sana. Alikuwa anasumbuliwa na nini?
Mama alikuwa amempeleka hospitali, lakini hospitali kwenyewe ndo akarudishwa, akasema matibabu hela hakuna.
Ila hakuna matibabu.
Ehe.
Yaani alikuwa anasumbuliwa na nini? Alikuwa na kidonda, alikuwa na nini?
Wala kuwa na kidonda wala nini, yani ni homa.
Homa tu.
Sasa homa yake ikawa imepanda sana, wamemkalisha nyumbani kama hivyo, kutokuwa na hela. Sasa wamekalishwa nyumbani, alivyokalishwa mimi nimefanya kusikia tu, anakuja mdogo wangu nilioka kuambia anakaa Bunju, ndio kuja kuniambia mimi, dada, dada, tumemkosa mpwetu yule nani huyo Mudi, ndo wa kwanza kabisa, nimemzaa 80, mwaka 80.
Nyumbani tu. Kwamba mwana. Ndio mtoto wako wa kwanza mwaka 80. Maskini, pole.
Kwa hivyo mimi ndo nilivyo
Pole bibi, pole sana. Pole kwa yote. Najua umepitia changamoto na niliambiwa unahitaji kwenda kule, ilishindikana.
mbona shindikana kwa ajili na daraja, alafu sielewi nitaendaendaje.
Daraja lilikatika. Hata hivyo daraja, kwa sababu hata niliambiwa, nikamuuliza mama huyu, nikaambia hey, utaratibu ukoje? Kwa sababu ningekupa nauli ya kwenda, akaniambia daraja bibi ameshindwa kwenda kule. Nikaambia sawa, hakuna shida.
Ndo naniambia kusema labda kwenye Jumatatu au Jumanne ndo zinaweza kupita gari, lakini najiuliza na baba wenyewe ndo huyo tena amelala hapa.
Utaenda. Utaenda basi bibi, sawa? Watu watakupa nauli, utaenda, sawa?
Usijali, utaenda kuona hata kaburi la mtoto wako. Umeelewa bibi?
Asante.
Usilalamike, usihuzunike, mimi nipo, sawa? Nitakupa nauli ya kwenda.
Asante.
Hivi nauli shilingi ngapi? 40,000, 42,000.
42.
Ah, 42,000. Kwa ina maana kwenda na kurudi 84,000. 84, bado hela kula nini. Jamani, mtazamaji wa DTV, tumsapotini bibi yetu jamani, aende kuangalia hata kaburi la mtoto wake. Ameshindwa kwenda kuzika kwa sababu tu ya njia alikopo ya Lindi huko haipitiki. Kwa hiyo ina maana ndani ya kesho, kesho kutwa nahisi njia itakuwa inapitika vizuri. Kwa hiyo bibi ataenda kuangalia hata kaburi la mtoto wake. Kwa hiyo tumsapoti kwa nauli yote ambaye bwana ambia Fabi, chukua hii nauli, nenda bibi akaangalia kaburi la mtoto wake, itakuwa ni vizuri sana. Kwa babu yeye atabaki kwa sababu ya mguu wake, si ndio? Hataweza kwenda, si ndio?
Yangu hawezi kwenda,
Kwa ina maana wewe utaenda kumwakilisha kule, si ndio?
nitaenda kumwakilisha sababu kama hivyo ataenda na mguu kama huo hawezi kwenda.
Ese. Hawezi kwenda. Ese. Pole bibi, ndio changamoto hizo za maisha, lakini mimi naamini kila jambo lina mwanzo na mwisho wake.
Asante.
Sawa eh? Usihuzunike sana. Tutahakikisha umeenda kwenye msiba.
Asante.
Ningekuwa nafasi ningekusindikiza, tungeenda wote.
Ningekuwa kama nimemuuguza, lakini sijamuuguza, hajaumwa sana.
Hujamuuguza. Pole. Pole sana. Na alikuwa na watoto
Ana watoto wako wawili,
wangapi? Watoto wawili.
mmoja alifariki mwaka juzi wa kiume,
Aisee. Kwa sasa hivi bibi umebakiza watoto wangapi?
niliobakiza hao wapo wawili wawili,
Wawili tu basi ndio waliobakia.
kwa huyo baba au wepi?
Wote watoto wako wote.
Huyo mwingine wa kike anaye saba, wanawake watano, wa kiume wadogo wadogo wako wawili. Hata nao wengine huyo dada yao saba ni wadogo wadogo tu.
Maskini, yani amefariki kwa kukosa pesa ya matibabu, si ndio?
Ya kumuuguzia hayupo mtu.
Akamuuguzia hospitalini, kashindwa kupeleka hospitalini mpaka homa imemzidi zaidi.
Sababu na mimi maisha yangu ndo kama hivi wanavyoniona.
Bora hata ungekuwa na maisha mazuri afadhali, lakini maisha yenyewe ndo haya.
Jamani, hakuna, maisha yenyewe ndo haya. Kwa hivyo ndo imeshindikana kwa sababu ya hiyo.
Ase.
Hawa wanaonisaidia mwenzangu mwenye 200, 100, aliokuwa naye 50, wanaonisaidia na mimi ninawaombea yasiwakute nini matatizo kwa watoto wao wala familia yao, wazidi kuniombea na mimi niwaombee. Kwa sababu nini, ninashukuru sana. Lakini sasa kinaniliza tena na mtoto kama hivi nimekosa au maisha yenyewe magumu, kutokuwa na kitu.
Ase, pole bibi.
Kwa hivyo nashukuru.
Mimi naamini utaenda kuangalia hata kaburi la mtoto wako, usijali wala nini, kwa sababu kwa kuwa njia itaanza kupitika hivi karibuni, nahisi kila kitu kitakuwa sawa sawa. Mimi nitapambana leo, kama nitarusha kwa yote mtu jamani, akifanikisha kutuma bwana hii bibi jamani, kwenda na kurudi bibi, nauli yake shilingi 84,000.
Amina.
Kwa ina maana hata ukimpa na hela kula njiani itakuwa ni vizuri sana. Kwa ina maana tutajitahidi tupate pesa imradi wewe uweze kwenda, uende uangalia.
Amina. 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 Nawaombea Mwenyezi Mungu, naomba Subhana hawa watu wanaonisaidia uzidi kuwapa nguvu, uzidi kuwapa nguvu, wanakuja mpaka nyumbani kama hivyo, na waona Mungu.
Amina. Amen. Amina.
Hawa watu wazidi kuishi, familia yao isiwe na matatizo.
Amina. Amina. Amina.
Nawaombea na kushukuru Mwenyezi Mungu.
Amina. Amina.
Na mimi kama hivyo nimepata matatizo kama hayo.
Hakuna shida, tutaangalia, tutasolve jinsi gani ya kunani weka sawa. Naona mafundi wako waliniambia bibi amepata msiba, nikamwambia sawa, bibi amepata msiba, lakini kamwekeni mlango ule na madirisha. Kwa ndo akaja hapo kukuwekea mlango na madirisha leo, lakini namuomba Mungu kama tukikamilisha atakuja fundi hapa kwa ajili ya kupiga plasta na kuziba kule juu kabisa kule kwenye matofali kule juu kuzibwe vizuri, kupigwe plasta, kuwekwe sakafu chini, mwanze kuhamia nyumbani kwenu, sawa?
Asante.
Naamini kushapigwa hivyo, kushawekwa mabomba, tutaanza process.
Mbarikiwe. Asante.
Mliambiwa process ya maji eh?
Eh,
Mmeambiwa eh? Mmeambiwa eh? Ndo tuko nalishughulikia masuala ya maji eh.
asante. Anzidishie, azidishiwe aliotoa hela ya maji.
Huyo aliyetoa hela ya maji eh.
Nani anzidishie Mwenyezi Mungu na kuomba Mwenyezi Mungu wazidishie watu kama hao wanaoniangalia mimi jicho hapa duniani, yaani wasiwe na matatizo yoyote, wanisaidie na Mungu wasaidie, wape nguvu, wasiwe na matatizo katika familia yao.
Amina. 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 Amina.
Yaani nawaombea, nawaombea kabisa.
Amina. Amina. Ndo tunafanya process mradi maji yaweze kufika.
E,
Watu wakaniambia hawapendi kabisa kuona wanateseka, wanaenda kuchota maji huko. Kwa maana maji tutakuwekea pale barazani mwako pale, ukitoka tu maji yanakuwepo hapo, unachota zako maji, huku tukipiga ma process nyingine kwa ajili ya kujenga choo.
e, pale. E,
Ina maana tukimaliza hapo tutaanza kukuhangaikia sasa na choo.
haya, asante,
Ina maana nyumba inaendelea na choo tunakiweka sawa.
asante, asante.
Umeelewa bibi eh?
E, nimekuelewa.
Pole bwana, pole na kufiwa na mtoto wako.
Asante, asante.
Nadhani ni nyakati ngumu sana hii mama kumpoteza mtoto, lakini pole, mtoto wako ndo wa kwanza.
Ndo. Mtoto wa kwanza, wa kwanza huyo baba wa kiume.
Pole sana, pole sana.
Asante.
Baadhi ya watu walikuja kusalimia hapa.
Baadhi ya watu wanashukuru, wamekuja kunisalimia, kunikimbilia, lakini walivyotoa michango zao ndio wapo hapo wakaamua, unajua kwenye michango haikosekani uji, ndio wakapika walichopika uji, watu wale wasiondoke ondoke bila.
Walikuja kukuona. Kupa pole. Kula.
Ehe, ndio nashukuru hivyo wamenikimbilia, lakini ndio wakanunua nunua vyakula, nashukuru.
Ni vizuri pia kuliko kuja watu wakaondoka hivi hivi tupu.
Nashukuru wakaondoka hivi hivi.
Kikubwa ni kumuomba Mungu.
Kumuomba Mungu.
Pole bwana, matatizo tumeombewa binadamu, lakini usijali wala nini, yote yatapita, sawa?
Asante, sawa.
Haya bibi. Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Shikamoo.
Marahaba.
Vipi hali?
Bwana salama tu.
Vipi wewe?
Nashukuru Mungu.
Pole bwana na msiba.
Asante sana, nashukuru sana.
Pole sana.
Nashukuru sana mzee.
Mmesikia lini msiba nyi?
Msiba tumesikia jana.
Jana.
Kuna shemeji yangu anaokaa Bunju kama bibi anavyozungumza. Tukapokea habari za msiba toka kwa shemeji yangu. Kaambia shemeji, kuna mjomba wetu amefariki ambaye sisi ndio tunamtegemea sana, lakini kafariki ghafla. Kwa maana hiyo mimi hapa ninajipanga kuondoka, lakini sisi tukamwambia utaondokaje na madaraja huko yamebomoka
Haya.
Baadaye
ya kwenda.
Karatasi ile
ipo nyumbani, kama utapita iko juu.
nimwambie anipe.
Iko juu pale juu ya friji.
Inabidi niichukue sasa.
Na kitambulisho cha babu kipo mle mle, kama akijatolewa bado.
Kopi. Haijatolewa kopi?
Kama utapandisha, kama losi nanili saa ngapi? Pale shuleni kuna stationery. Toa kopi, kitambulisho kiache pale, na kuchukua shule kwa Mwalimu Rashidi.
Shule. Mwalimu Rashidi. Kuna stationari ziko mbili pale.
Yaani kwenye haya maframe. Hii ambayo ya nanili. Yaani shule ije hizi frame za hapa kwa Masnati. Kuna stationery. Toa kopi, ombe kitambulisho, mtu atakuja kuchukua.
Haya sawa.
Kiache pale.
Haya. Ese.
Sisi tu ndio tukamwambia kwamba utakwendaje na madaraja
Yame ndio.
yameharibika. Kwa hiyo tusubiria kwanza, hata dadako pia anataka kuondoka hivyo hivyo, lakini kashindikana, magari hayaendi. Akasema sawa. Sasa ikabidi sasa kuna majirani ambao walikuwa wamepata uchungu na jambo hili la kufiwa, ikabidi wachange change vijisenti kwamba usiondoke hivi hivi na sisi majirani, ngoja tukupe angalau mkono wa kufiwa na senti, ndio walivyochanga.
Ese. Poleni sana, poleni na msiba.
Asante sana, asante sana.
Naamini kila jambo lina mwanzo na mwisho wake. Sawa eh?
Nashukuru sana.
Haya bwana, mimi nilikuja kuwaona na kuwapa pia pole, kwa sababu pia nimekuja pia kuangalia mafundi wawekee nani, wawekee nani mlango na madirisha, mradi tufanye process ya haraka muweze kuhamia kule, sawa eh?
Ndio, ndio madirisha. Sawa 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 sawa, nashukuru sana.
Haya sawa, hakuna shida basi bibi.
Mwenyezi Mungu, tunaomba Mwenyezi Mungu awajalie,
Amina, amina, amina babu.
awajalie.
Haya, mimi niko na mafundi huko.
Haya haya haya.
Haya, ule utaratibu wa maji ulitoa kitambulisho chako wewe?
Nimetoa kitambulisho changu mimi na wakanipa fomu jana ya kujaza.
Ehe. Fomu ya kujaza.
Au imejazwa kule kule, kule kule ndio wakanikabidhi, ndio nimempa dada huyo.
Ah, umejaza kule kule. Ah, sawa, hakuna shida. Ile fomu inabidi niichukue tena niipeleke kule idara ya maji, sawa?
Aha, sawa sawa.
Eh. Haya sawa.
Haya haya.